Maji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, huyu ni Mama Hasani bana. Tumeona kuna vibe kali imetokea kati yake yeye na Mama Salama. Mama Hasani, pole bwana.
Yaani hawa wananiumiza sana kichwa. Unajua wamenichosha, wananichosha. Hivi kuja nyumbani kwa watu eti nakutaka kuingia ndani kwa mtu bila ridhaa yake. Hivi unawaelewa kweli?
Tumeona Mama Hasani, Mama Salama analazimisha mwingie ndani.
Kwani lazima mtu aingie ndani, waingie ndani kwangu? Ndani kwangu kuna nini cha kwao? Ndani kwangu kuna nini cha kwao? Basi waniambie nikawatolee.
Lakini kwa nini labda sisi hatujaelewa kwa nini ulikataa labda msingie ndani au nyumba yako hairuhusiwi mtu kuingia?
Kwani lazima mtu aingie nyumbani kwangu? Kwani lazima mtu aingie ndani kwangu? Wageni wangapi wanakuja wanaishia nje? Wao wanang'ang'ania nini kuingia ndani kwangu?
Kwa kumbe ina maana kwako wageni wao wanatakiwa wakae nje.
Mbona wanaingia sasa? Wao wanakuja waje, wanakuja bila disiplini.
Ila mama, ila kauli, kuna kauli moja tumeisikia kwa Mama Salama anakwambia huu mji hakuna mgeni anayeingia ndani, wote wanafikia nje.
Sasa yeye ndo anajua kwamba hakuna wageni ambao wanaingia ndani, lakini wageni wanakuja na wanalala.
Kwa hiyo watu wanaingia tu vizuri.
Kwa nini wasiingie? Kwani kuna nini huko? Kuna chatu au kuna nini?
Sasa Mama Salama, Mama Hasani, unamjibu nini sasa Mama Salama?
Ni yani mimi ninachomjibu hivi, yeye aangalie maisha yake, maisha yangu ayaache kama yalivyo. Maisha yangu mimi ayaache, hayamuhusu hata kidogo.
Lakini Mama Hasani, kuna wakati fulani hivi niliona ukiwa una mshangao mkubwa sana, hasa pale ulipomwona Bipili. Ulishangaa sana na nikasikia kuna kauli fulani ulimwambia Mama Salama kwamba umeingia huku umepotea. Ina maana gani labda?
Nasema hivi, yule mama nani, Mama Salama kaingia kwa Bipili yule, amekwisha. Unajua kumalizwa, anamalizwa mchana kweupe. Yule mama sio mtu mzuri hata kidogo.
Kwamba sio mtu mzuri?
Yaani mimi ni mchawi, lakini yule ni mchawi zaidi yangu mimi. Sasa kama anataka anamalizwa, yeye si anaona anakuja kuniumbua mimi, kwanza hawaniumbui, hilo kwanza la kwanza. La pili ataumbuka yeye mchana kweupe.
Kweli? Kwa hiyo kumbe yule bibi ni mbaya sana.
Yaani yule ni wizard.
Sisi tulijua kama ni rafiki yake tu na Mama Salama ameamua kumsaidia.
Oh, yule amemalizwa, yani amekwisha. Unajua kwisha, amekwisha. Na utakuja kuniambia kweli mama nani, Mama Hasani uliongea. Sasa waache waungane hivyo hivyo.
Lakini mama Lakini Mama Hasani inavyoonyesha wewe na yule bibi inaonekana mna ugomvi mkubwa sana.
Ugomvi mkubwa sana kweli.
Yani tunataka kujua chimbuko, yani chanzo cha ule ugomvi ni nini, kwa sababu inaonekana wewe mwenyewe yani pale mlivyoonana uso kwa uso ulikataa hata sikuguse.
Na tena sitaki hata kumuona.
Lakini alipokugusa Mama Salama ukasema ah, bora wewe uniguse ila sio aniguse huyu. Watu tukaanza kushangaa kwa nini?
Ndio maana nasemaje, yule mama yule, kaingia choo cha kiume.
Kwamba wanaweza kageukana pia na wao.
Oh, wo, we tulia, utaona mchezo mzima.
Kwa kumbe hii sasa ni sinema sasa, tukae tuanze kuangalia nini kinaendelea.
Alafu utakuja kuniambia. We tulia, yani we waangalie tu hivi hivi.
Baada ya kwako akiwa imeisha au
Lakini hamna muda, yani hamna muda mrefu wanageukana.
lakini baada ya haya kwako kuisha yataanza kule au
Ya kwangu yanaisha yapi hawa wajinga tu.
haya Hasani, haya si wanaandama Hasani sana.
Wanamwandama sana. Naona labda huyo Mama Salama labda anataka olewe, afanywe kibente, amfanye mwanangu kibenteni. Kwa sababu unamng'ang'ania, anamng'ang'ania wa nini?
Mimi ningekuwa na uwezo
Ni mtoto wake. Mbona mimi huyo Salama sijai kumng'ang'ania wala sijai kumuulizia mambo yake.
Lakini Mama Hasani, mimi ningekuwa na uwezo ningelazimisha hata huyu Hasani arudi ghafla tu, angalau niwazibe midomo, yani niwakate kauli.
Na mimi ndo ninachotaka hicho hicho.
Ningepiga hata simu kama kweli Hasani yupo, napiga simu, Hasani njoo mwanangu.
Na mimi nataka hivyo hivyo ili waje waumbuke.
Lakini mbona sisi tukipiga hata simu yake haipatikani Mama Hasani?
Simu yake haipatikani kivipi? Si network huko alipo.
Kwamba wewe unawasiliana naye kwa namba ipi?
Mara chache chache.
Muda gani? Na sisi labda basi kuona sisi jioni tumtafute.
Mara nyingi jioni. Jioni mtafuteni.
Mtazamaji, sisi tutamtafuta Hasani jioni bana, tujue kweli Hasani yupo au haya mambo ya Mama Salama yanayoendelea. Sasa Mama Hasani, kuna watazamaji wanashindwa kuelewa ugomvi uliopo, chanzo cha ule ugomvi. Yaani sisi bado tunashindwa kuelewa pia ugomvi uliopo kati yako wewe na mama na Bipili. Inaonekana ni ugomvi mkubwa sana.
Sana. Na sitaki kuzungumzia leo.
Nitakuja kuzungumzia.
Kwamba kuna
Yaani ule ni asidi, yaani yule ni asidi kwangu. Yaani yule mama simpendi. Nilishindwa tu kummaliza.
Kwa hiyo kumbe hata mwenyewe akipita vibaya unaweza ukammaliza.
Yaani namchukia sana. Bipili namchukia sana lile tipwa tipo.
Lakini naye mwenyewe anakuambia anakuchukia sana.
Anichukie hivyo hivyo, tena aendelee kunichukia hivyo hivyo na anione kama kituo cha polisi.
Mwenyewe hakutaki.
Sitaki.
Anakumind sana.
Sawa, mimi tena ndo na furaha. Kwanza nashangaa leo amekuja tena kaja nyumbani kwangu leo, unaona kama hata kamwaga dawa.
Hakuelewi.
Yaani dada. Yaani yule dada simpendi vibaya mno.
Sasa nyumbani umewaacha, umemwacha Mama Salama na Bipili. Una mpango gani sasa kurudi nyumbani? Kama ukirudi bahati mbaya ukiwakuta pia itakuwaje?
Sasa mimi nisirudi nyumbani kwangu kwa sababu ya wao. Naenda nyumbani kwangu na naingia ndani kwangu kama kawaida. Yaani ni waogope wao, wamekuwa nani kwangu mimi? Mimi niliondoka tu, sikutaka kelele, maana wana kelele.
Watu wameshangaa umewakimbia.
Sio kwamba nimewakimbia, sikutaka tu kelele.
Wanasema huyu mama leo amekuwaje? Mbona anakimbia tena mji wake?
Ndio maana nakwambiaje na wewe unielewi.
Ukutaka kelele.
Nakwambiaje mimi sikutaka kelele. Unajua mimi leo siko vizuri. Kwanza hata kiakili na mambo yangu kibao kichwani.
Lakini
Kwa hiyo sikutaka kelele na wajinga kama wale.
ila cha kushangaza zaidi Mama Hasani, cha kushangaza zaidi hata mlango umeuacha wazi.
Lakini mimi hawanisumbui. Nimewaachia mlango wazi ili waingie.
Wanaweza wakaingia kweli?
Watajua wao kama wataingia, na wale wao waingie ndani kwangu, mimi sipo. Ndo watanijua mimi nikoje.
Sasa labda utuambie ikitokea wameingia, utajua kwamba waliingia ndani?
Wataingia, waache waingie.
Utajua lakini
Watakayokutana nayo huko watajua wenyewe.
kwamba watakutana nini?
Watajua wenyewe, mimi sitaki kujua kama watakutana na nini.
Bana, kumbe ndani kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha watu wasiingie mle ndani.
Utaingiaje kwa mtu? Kila nyumba ina miko yake. Utaingiaje nyumbani kwa mtu hayupo?
Lakini Mama Hasani, kwani hujawahi kwenda kwenye mji wa mtu?
Kuingia ndani kwa mtu kabla hajanikaribisha? Hapana, siwezi.
Labda umegonga bahati mbaya unakuta mtu hayupo, au labda amelala amepitiwa na usingizi, hata rafiki yako tu.
Hapana, siwezi. Kwanza mimi siwezi kugonga mlango wa mtu mpaka ukafunguka. Si unagonga kiustaarabu. Wale hawajafundwa na hawajafundishwa wale.
Watu wanasema mlango wako muda wote upo wazi, sio kama wameufungua.
Ndo ni ufunge wa nini? Ni ufunge wa nini huo mlango?
Unajiamini.
Ni ufunge mlango wangu wa nini?
Kumbe huu mji wako Mama Hasani una ulinzi mkubwa sana bana.
Ndio maana nakwambiaje mlango wangu mimi ni ufunge wa nini? Kwa kuwaogopa kina nani?
Kwa hiyo wewe huogopi mtu yoyote.
Siogopi nyau wala mende. Nifunge mlango wangu wa nini?
Na ndio maana ukaamua kukimbia mji ila mlango upo wazi.
Sijakimbia, naomba na wewe unielewe, tutaharibiana sasa hivi kamera hapa. Sijakimbia, nimekwambia mimi nimeepukana na kelele zao. Sitaki kelele mimi leo.
Ila kuna muda amekuvuta tukaona unakimbia.
Nakimbia wapi? Niwakimbie wale? Ah, wewe sio kweli.
Wala huwezi kuwakimbia.
Siwakimbie hata kidogo. Huyo Bipili hilo limwili lake la sambusa, sikimbii, siwakimbii mimi.